परमात्मा आत्माने शान्ति सुशान्तिर्भवतु।
As you all are aware, when we received the news last week, last Wednesday, that Baba wetu Bwana Raila Amolo Odinga passed on, we as Hindu community decided to postpone our Diwali celebrations because it is not fair that when our fellow Kenyans are mourning and we are celebrating. So we decided as Hindu Council of Kenya, national level and also Eldoret level, that we will not celebrate at this time until the mourning period is over. And today we had gathered as Eldoret Asian community members and in the presence of the national government and the county government to pay our tribute and have a prayer meeting, which we call Shraddhanjali, towards late Raila Amolo Odinga, Honorable. He has been a key pillar not only for Kenyans but for all our communities, and we stand united with the Kenyans to mourn this heroic leader who left us all of a sudden last week. But we want to assure the Kenyans that we are together, we are unified, and we want to move together in front. His teachings have been so much. I'm sure he has unified our nation in ways that even most of us don't know about it. Today is when we are realizing, when we see the vacuum, when we see the gap. But one thing I know and I really admired about him was his spirit of unifying the people.
Hii iko na uzito mkubwa wa kuunganisha Wakenya, na hasa vile tutavyoelekea katika uchaguzi, na ikiwa jamii zitakuwa pamoja, koo zitakaa pamoja, basi hii ni ishara ya kwamba baba yetu aliweza kutuacha na mausia ya kwamba kaeni pamoja, mshirikiane pamoja, na nchi ibaki pamoja na amani na usalama.
Kama vile rais wetu William Samoei Ruto alipeana siku 7 ya kuomboleza Raila Amolo Odinga, na siku hii ya leo bado iko katika hiyo bracket ya 7 days, na sisi tunataka kushukuru sana the Hindu community kwa sababu waliona wai postpone ile sherehe yao na kutenga siku hii iwe siku muhimu sana ya kuomboleza Raila Amolo Odinga, kwamba ile amani Raila alihubiri, ile umoja Raila alihubiri kwa miaka mingi, tunataka hiyo amani na umoja ionekane hapa Uasin Gishu County katika jamii zote, Hindu community wakikuwa ndani yake. Tukae kwa amani, tukae kwa umoja na tuishi kama Kenya, kama jamii ya Kenya, bila kuangalia kabila, bila kuangalia religion yako, bila kuangalia sehemu unatoka. Na nimependa sana chairman Hindu community kwamba amesema wao leo wakiulizwa nyumbani ni wapi, watasema ni hapa Kenya. So kila mmoja ambaye ako hapa Uasin Gishu County akae akijua hapa ni nyumbani, na kama serikali ya county tuna embrace kila mtu na tukae kwa umoja na amani namna hiyo.